Lifetime Store.
Okay, Lifetime Store ni wasafirishaji na wauzaji wa bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi kuja Tanzania. Okay, kama unahitaji kuagiza mzigo wako basi wasiliana na Lifetime Store. Lakini pia kumbuka kwamba Lifetime Store wana bidhaa mbalimbali ambazo wamezitoa kutoka nje ya nchi. Wametoa product kutoka China, UK pamoja na Marekani. Kwa hiyo mzigo wa product wameleta mzigo mwingi sana, na baadhi ya product ambazo wanazo Lifetime Store ikiwemo washing machine, kuna air fryer, kuna bidhaa mbalimbali of course kama hizi hapa nyingine, kuna PS. Kwa hiyo wale wacheza game, kwa hiyo unyama upo mwingi sana. Kwa hiyo mafundi umeme kuagiza vifaa vya umeme, decoration, taa zote zipo ndani ya Lifetime Store. Vifaa vyote vya umeme, majenereta yote yanapatikana ndani ya Lifetime Store. Kwa hiyo wasiliana na namba hiyo hapo chini kwenye video. Si wengine ni Lifetime Store, ndio wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation. Tunasema kwamba epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store.
Odessa Electrical Installation. Together we can.
Kama unahitaji kufanyiwa maombi ya kupata leseni ya umeme, basi unaweza kuwasiliana na Odessa Electrical Installation. Basi tutakufanyia kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo kama unahitaji kufanyiwa maombi ya kuapply kupata leseni yako ya fundi umeme, yaani mhandisi wa umeme au contractor wa umeme, basi utawasiliana na Odessa Electrical Installation kwa namba hiyo hapo chini kwenye video, na sisi tutakufanyia kwa gharama nafuu sana. Tutakufanyia maombi ya kupatiwa leseni yako ya umeme. Kwa hiyo kuna ambao walishafanya hivyo na wakapata leseni zao, na kuna wengine pia wako kwenye process bado leseni hawajapata, lakini tushafanya maombi yao, kwa hiyo wanasubiria leseni. Kwa hiyo muda ni wako, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo chini kwenye video. Okay, sasa leo twende tukaangalie maelezo kuhusu madaraja ya leseni. Nikizungumzia classes, yani sifa za madaraja ya leseni. Hizi leseni katika klasi zake zina sifa gani ili uweze kupata klasi hilo husika. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Odessa Electrical Installation. Kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Okay, maelezo kuhusu madaraja ya leseni za ufungaji wa umeme. Tukianzia aina ya leseni. Aina ya leseni daraja A inatolewa ili kuweza kufanya kazi za ufungaji mifumo ya umeme katika msongo wa aina zote, yani all voltage levels, isipokuwa kazi zilizoruhusiwa chini ya daraja S1, S2, S3. Katika daraja hilo A, elimu ya ufundi umeme na ujuzi wake unaohitajika katika daraja A. Sifa ya kwanza ni lazima uwe na cheti cha usajili cha taaluma ya uhandisi wa umeme na vyeti husika vya elimu. Sifa ya pili ni shahada ya uhandisi wa umeme au uhandisi wa umeme mitambo au tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 8 au zaidi ya miaka 4 ya uzoefu katika masuala ya kazi ya ufungaji mifumo ya umeme isiyopungua miaka 2 katika hiyo iwe na ufungaji wa mifumo ya umeme kwenye msongo wa juu. Na sifa nyingine ya vigezo vya kupata hiyo daraja A ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 au stashahada ya juu ya uhandisi wa umeme na miaka 5 ya uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mitambo au mifumo ya umeme ya miaka 3 kati ya hiyo iwe ya ufungaji umeme katika msongo wa juu. Kigezo kingine ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 6, cheti cha ufundi sanifu katika masuala ya uhandisi wa umeme na miaka 7 ya uzoefu katika masuala ya kazi ya ufungaji mifumo ya umeme, 4 kati ya hiyo iwe ya ufungaji mifumo ya umeme wa msongo wa juu. Tukihamia daraja lingine ni daraja B. Inatolewa ili kuweza kufanya kazi ya ufungaji mifumo ya umeme katika msongo wa kati mpaka kiasi cha voltage F33 isipokuwa kazi zilizotajwa katika daraja S. Sasa tuangalie sifa yake hasa ya daraja B. Shahada ya uhandisi wa umeme au uhandisi wa umeme mitambo au tuzo ya kitaifa kiufundi ngazi ya 8 au zaidi ya miaka 3 ya uzoefu katika masuala ya kazi za ufungaji mitambo ya umeme, miaka 2 kati ya hiyo iwe ya ufungaji wa umeme katika msongo wa kati. Kigezo cha elimu cha daraja hilo B ni kwamba tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 au stashahada ya juu ya uhandisi wa umeme na miaka 4 ya uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mfumo wa umeme, mwaka 1.5 kati ya hiyo iwe ufungaji umeme wa msongo wa kati. Na kigezo kingine ni tuzo ya kati ya kiufundi ngazi ya 6 au cheti cha ufundi sanifu katika masuala ya uhandisi wa umeme na miaka 6 ya uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mitambo ya umeme, miaka 3 kati ya hiyo iwe ya ufungaji wa umeme wa msongo wa kati. Hiyo ni vigezo vya elimu katika daraja B. Tukihamia daraja C sasa la leseni, sifa zake ni zipi? Sifa ya kwanza, daraja hili linatolewa ili kuweza kufanya kazi za kufunga mifumo ya umeme kati ya msongo wa umeme isiyozidi voltage 400 isipokuwa kazi zilizotajwa katika daraja S. Sasa sifa ya kupata leseni B ya mhandisi wa umeme, yani contractor umeme katika daraja C, naomba kuwa makini sana katika kipengele hiki hapa. Sasa tukiangalia ngazi za elimu, kigezo cha kwanza katika ngazi ya elimu ni kwamba shahada ya uhandisi umeme au uhandisi umeme mitambo au tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 8 au inayolingana na shahada ya uhandisi umeme. Kigezo kingine cha elimu ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 au stashahada ya juu ya uhandisi umeme au inayolingana na hiyo na mwaka mmoja wa uzoefu katika masuala ya kazi za ufungaji mifumo ya umeme. Kigezo kingine cha elimu ni kwamba tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 6 au stashahada ya kawaida ya uhandisi umeme au cheti cha ufundi sanifu katika masuala ya uhandisi umeme au inayolingana na hiyo na miaka 2 ya uzoefu wa kazi za kufunga mifumo ya umeme. Kigezo kingine cha elimu ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 4, tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 5 au cheti cha kufuzu mitihani ya ujuzi wa umeme daraja la kwanza au inayolingana na hiyo na miaka 4 ya uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mifumo ya umeme. Na kigezo kingine cha mwisho ni kwamba cheti cha kufuzu cha mtihani wa ujuzi wa umeme daraja la pili au kinacholingana na hicho na miaka 6 ya uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mifumo ya umeme. Hivyo ni vigezo vya daraja C unapoomba leseni ya EWURA. Hivyo ndo vigezo vya kupata leseni ya daraja C. Sasa tuangalie kigezo cha kupata daraja D. Tuhamie kwenye daraja D. Daraja D, leseni daraja D inatolewa kuweza kufanya kazi za kufunga mifumo ya umeme isiyozidi voltage 220 isipokuwa zile kazi zilizotajwa katika daraja S. Sasa ngazi za elimu ili kuweza kupata hili daraja D ya leseni ya umeme. Tuzo ya kitaifa ya kiufundi daraja la 7 au zaidi ya stashahada ya juu, tuzo ya kitaifa ya uhandisi ngazi ya 6 au cheti cha ufundi sanifu wa umeme. Sifa nyingine ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 4, tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 5 au cheti cha kufuzu mtihani wa ujuzi wa umeme daraja la kwanza au daraja la pili au inayolingana na hiyo, na mwaka mmoja wa uzoefu katika masuala ya kazi za kufunga mifumo ya umeme. Kigezo kingine cha elimu katika daraja hili la leseni D ni cheti cha kufuzu mtihani wa ujuzi wa umeme daraja la 3 au inayolingana na hiyo na miaka 3 ya uzoefu wa kazi za kufunga mifumo ya umeme. Okay, tukihamia daraja W la leseni ya ufundi umeme. Hii inatolewa ili kuweza kufanya kazi za ufungaji mifumo ya umeme chini ya msimamizi wa mwenye leseni daraja A, B, C au D. Na sifa ya elimu hasa katika daraja hili, anapaswa kuwa na aidha cheti cha kufuzu mtihani wa ujuzi wa umeme daraja la kwanza au la pili au daraja la tatu au cheti inayolingana na hiyo. Kigezo kingine ni cha elimu ni cheti cha kufuzu mafunzo ya awali ya umeme, kozi fupi, kozi ya kati, cheti cha juu au sifa nyingine za kuunganisha mifumo ya umeme kutoka taasisi za ufundi umeme zilizotambulika na serikali. Okay. Hiyo ni daraja W na sifa zake ziko hivyo. Tuhamie daraja S1 la leseni ya umeme. Daraja la leseni ya umeme S1 inatolewa ili kufanya kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme katika msongo wa aina zote. Na sifa zake za elimu ni cheti cha usajili cha taaluma au uhandisi wa umeme na miaka 3 ya uzoefu wa kazi maalum za kufunga mifumo ya umeme, mwaka mmoja kati ya hiyo iwe ni kufunga mifumo ya umeme katika msongo wa juu. Na shahada ya uhandisi umeme au uhandisi umeme mitambo au tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 8, miaka 4 ya uzoefu wa kazi za ufungaji mifumo ya umeme, miaka 2 kati ya hiyo iwe ni ufungaji mifumo ya umeme katika msongo wa juu wa umeme. Kigezo kingine cha elimu katika daraja S1, tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 au stashahada ya juu ya uhandisi wa umeme na miaka 5 ya uzoefu wa kazi katika masuala ya kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme, miaka 3 kati ya hiyo iwe ya ufungaji mifumo ya msongo wa juu. Na kigezo kingine cha elimu katika daraja hilo S1, tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 6, cheti cha ufundi sanifu katika masuala ya uhandisi wa umeme na miaka 7 ya uzoefu katika kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme, miaka 4 kati ya hiyo iwe ya ufungaji umeme wa msongo wa juu. Tukihamia daraja S2 la leseni la mhandisi wa umeme, daraja S2 inatolewa ili kufanya kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme mpaka msongo wa volti 33,000. Kigezo cha elimu katika daraja la leseni la fundi umeme S2, daraja S2, kigezo cha umeme ni cheti cha usajili cha taaluma ya uhandisi wa umeme na miaka 3 ya uzoefu wa kazi maalum za kufunga mifumo ya umeme, mwaka mmoja kati ya hiyo iwe ni kufunga mfumo wa umeme katika msongo wa kati. Kigezo kingine cha elimu katika daraja S2, Shahada ya uhandisi wa umeme au uhandisi wa umeme mitambo au tuzo ya kitaifa ya ufundi ngazi ya 8, miaka 3 ya uzoefu wa kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme, miaka 2 kati ya hiyo iwe ya ufungaji umeme katika msongo wa kati. Kigezo kingine cha elimu katika daraja hili la S2, tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 na zaidi au stashahada ya juu ya uhandisi wa umeme na miaka 4 ya uzoefu wa kazi katika masuala ya kazi maalum za kufunga mifumo ya umeme, mwaka 1.5 kati ya hiyo iwe ya ufungaji umeme katika msongo wa kati. Daraja S3 la mkandarasi wa umeme katika daraja la leseni ya umeme daraja S3. Daraja S3 inatolewa ili kufanya kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme mpaka msongo wa volti 1000. Okay, tukihamia daraja S3 la leseni ya mhandisi wa umeme, sifa ya daraja la leseni S3 inatolewa ili kufanya kazi maalum za ufungaji mifumo ya umeme mpaka msongo wa volti 1000. Na sifa zake za kielimu ni zifuatazo: shahada ya uhandisi umeme au uhandisi umeme mitambo au tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 8 na zaidi au inayolingana na shahada ya uhandisi umeme na mwaka mmoja wa uzoefu wa kazi katika masuala ya kazi maalum za kufunga mitambo ya umeme. Kigezo kingine cha elimu ni kwamba tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 7 au stashahada juu ya uhandisi umeme au inayolingana na hiyo na miaka 2 ya uzoefu wa kazi maalum kufunga mitambo ya umeme. Kigezo kingine cha mwisho, kigezo kingine ni tuzo ya kitaifa ya kiufundi ngazi ya 6 au stashahada ya kawaida ya uhandisi wa umeme au cheti cha ufundi kamili katika masuala ya uhandisi wa umeme au inayolingana na hiyo na miaka 3 ya uzoefu wa kazi maalum za kufunga mifumo ya umeme. Kigezo cha mwisho cha elimu katika daraja la leseni ya fundi umeme daraja leseni S3, kigezo cha mwisho cha elimu ni tuzo ya kitaifa ya ufundi ngazi ya 4 au cheti cha kufuzu mtihani wa ujuzi wa umeme daraja la kwanza au daraja la pili au inayolingana na hiyo na miaka 4 ya uzoefu wa kazi maalum za kufunga mifumo ya umeme. Kwa hiyo hizo tulizozielezea ni miongoni mwa madaraja ya leseni umeme na sifa zake za kielimu na kwa nini wanatoa madaraja hayo niliyozungumza. Tumeona kwamba sifa za elimu zinazokuwezesha kupata leseni husika na kwa nini pia wanatoa kigezo cha kupata hiyo daraja husika. Kwa hiyo hayo ni maelezo kuhusu madaraja ya leseni za ufungaji umeme. Kwa hiyo kama una maswali yoyote unaweza kunicheki, kudrop comment yako kwa chini au kuwasiliana nami kupitia nambari hiyo hapo chini.